Kuangalia somo linalosema furaha ya Bwana ndiye nguvu yetu. Haleluya. Furaha ya Bwana ndiye nguvu yetu. Na Bwana hafurahi tu, kuna kitu ambacho unachokifanya ndiyo inampa Bwana furaha. Alafu anapofurahi wewe ndio unazidi kupata nguvu. Haleluya. Wewe ndio unazidi kupata nguvu. Kwa hiyo Bwana anapokuwa anafurahi, wewe ndio unazidi kupata nguvu. Lakini hasira ya Bwana inapowaka ndio unalegea kabisa, unachoka kabisa, maana unahofia. Jamani, ukisikia kama ni kipigo Mungu anapiga dunia, yaani hutakuwa na amani. Utakuwa unasema hey, hii shida sinaweza ikaja ikanipata, hii tatizo sinaweza ikaja ikanipata. Hebu nenda kitabu cha Nehemia. Nehemia sura ya 8 mstari ile wa kwanza hadi 18. Naomba nisomee. Nehemia sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 18.
Nehemia sura ya 8 mstari wa kwanza. Endelea.
Ndiyo.
Na watu wote wakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la mji.
Ndiyo.
Wakamwambia Ezra mwandishi, kilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliwaamuru Israeli.
Ndiyo.
Na Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake wote walioweza kusikia na kufahamu, siku ya kwanza na mwezi wa saba.
Ndiyo.
Akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji, tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume na wanawake na wale walioweza kufahamu.
Ndiyo.
Na masikio ya watu wote yakasikia kitabu cha Torati.
Wale ambao wameweza kufahamu, masikio ya watu wote wakaweza kusikia maneno ya kitabu.
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya miambara ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya, mkono wake wa kuume, mkono wake wa kushoto, Pedaya na Mishaeli na Malkia na Hashumu na Ashbadani na Zekaria na Meshulamu.
Ndiyo.
Ezra akaikifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote.
Ndiyo.
Na hapo alipokifungua watu wote walisimama. Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, na watu wote wakaitika amina, amina, pamoja na kuinua mikono yao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudia Bwana kifudifudi.
Ndiyo.
Tena Yeshua na Bani na Sherebia na Yamini na Akubu na Shabethi na Hedoi na Maaseya na Kelita na Azaria na Yozabadi na Hanani na Pelaya, nao ni Walawi, wakawafahamisha watu Torati, na watu wakasimama mahali hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Nao wakasoma katika kitabu katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake, hata wakafahamu yaliyosomwa. Naye Nehemia ndiye aliyekuwa Tirshatha na Ezra kuhani mwandishi na Walawi waliofundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana watu wote walilia walipoyasikia maneno ya Torati.
Ndiyo.
Kisha akawaambia, enendeni Zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo Walawi wakawatuliza watu wote, wakasema, nyamazeni, kwa maana siku hii ni takatifu, wala msihuzunike.
Mhm.
Na watu wote wakaenda zao kula na kunywa na kuwapelekea watu sehemu na kufahamu na kufanya furaha nyingi, kwa sababu walikuwa wameyafahamu maneno yale walioyahubiriwa.
Mhm. Ndiyo.
Hata siku ya pili wakuu wa mbari za mababa za watu wote na makuhani na Walawi wakamkusanyikia Ezra mwandishi ili wapate kuyasikiliza maneno ya Torati. Wakaona ya kuwa imeandikwa katika Torati jinsi Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa, ya kwamba wana wa Israeli wakae katika vibanda katika sikukuu ya mwezi wa saba, na ya kwamba wahubiri na kutangaza katika miji yao yote na katika Yerusalemu kusema, enendeni mlimani kalete matawi ya mzeituni na matawi ya mzeituni mwitu na matawi ya miadasi na matawi ya mtende na matawi ya miti minene, ili kufanya vibanda kama ilivyoandikwa.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Basi watu wote wakatoka wakaleta wakajifanyizia vibanda, kila mtu juu ya dari ya nyumba yake, na katika nyua zao, na katika nyua za nyumba ya Mungu, na katika uwanda wa lango la maji, na katika uwanda wa lango la Efraim.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mkutano wote wa watu waliorudi kutoka nchi ya uhamisho wao wakafanyiza vibanda, wakakaa katika vibanda hivyo.
Mhm.
Maana tokea siku za Yoshua mwana wa Nuni hata siku ile wana wa Israeli hawakufanya hivyo. Pakawa na furaha kubwa sana.
Ndiyo.
Tena siku baada ya siku, tangu siku ya kwanza hata siku ya mwisho, akasoma katika kitabu cha Torati ya Mungu.
Ndiyo.
Wakafanya sikukuu muda wa siku 7, na siku ya 8 palikuwa na kusanyiko la makini kama ilivyoagizwa.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema wana wa Israeli hapo baada waliposomwa kitabu cha Torati, kwa wale ambao wamefahamu, wale ambao wamepokea, Biblia inasema kwamba furaha ndio ikaanza kuingia siku hiyo, na watumishi akina Ezra akina Nehemia anawaambia msihuzunike, msio watu wa kulia. Kwa nini? Kwa sababu umeisha fahamu hiyo sheria. Haleluya. Na akawaambia furaha ya Bwana ni ndio nguvu zenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo furaha ya Bwana inakuwa juu yako pale unapokuwa unaishi katika sheria za Mungu, unaishi katika neno la Mungu sawasawa na neno lake, sawasawa na maagizo yake, ndiyo inakuwa furaha. Bwana anafurahi anapoona watoto wake wanaishi sawasawa na maagizo yake. Bwana anakuwa anafurahi. Kwa hiyo Bwana anapofurahi, wewe ndiye unapata nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ile furaha inakupa nguvu nyingi sana, inakupa nguvu. Kwa hiyo huna tena hofu, huna tena mashaka, huna wasiwasi tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wako au Bwana wako au Mungu unayemtumikia amefurahi. Haleluya. Na anapokuwa anafurahi, ndivyo wewe unapona. Furaha ya Bwana tu inakuponya. Furaha ya Bwana anapofurahi, Milango yako inafunguka. Furaha ya Bwana, Mungu anapofurahi vitu vyako vyote vinakaa salama. Lakini hiyo furaha ni kipigo kwa adui. Haleluya. Hiyo furaha ya Bwana, Mungu anapofurahia kwa ajili yako, anapokufurahia kwa sababu umefanya sawa sawa na jinsi anavyotaka, Mungu anapofurahi ndivyo maadui wako wanapigwa, ndivyo wale ambao wanashindana na wewe wanashindwa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amefurahi. Haleluya. Na kama mtu aishi katika neno la Mungu, aishi katika kusudi la Mungu, hautaweza kuona hiyo furaha Bwana, hautaweza kuona hiyo nguvu. Hiyo nguvu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajacheka, Mungu hajafurahi. Ni nini kinachomfurahisha Mungu? Ni nini kinachomfurahisha Bwana ili uweze kupokea nguvu? Pale unapoishi sawa sawa na mapenzi yake, pale unapokuwa unamwabudu yeye. Hakuna miungu mingine ambayo uko nayo, haumchanganyi na vitu vingine, haumchanganyi na miungu mingine, unaye tu peke yake. Kama mtu anapoenda mahali unakuta hapo miungu yanainuka, unaambia umetuletea Mungu wa kigeni, hatutaki sisi, hatutaki kusikia. Lakini unaposimama na kusema kwamba huyu ndio Mungu, huyu ndio Mungu wa kweli, huyu ndio Mungu anayestahili kuabudiwa, ndivyo Bwana anafurahi. Anasimama anasema huyu ndiye anayenifurahisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Bwana, furaha ya Bwana ni nini? Furaha ya Bwana ni pale unapoishi sawa sawa na wokovu yake. Furaha ya Bwana ni nini? Unapokuwa unaishi sawa sawa na maagizo yake ambayo Bwana amekuagiza. Lakini unakuta wengine wana huzuni, wanasikia hukumu ndani, wanasikia wakihukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu hawajaishi sawa sawa na maagizo ya Mungu. Lakini mtu ambaye anaishi sawa sawa na kusudi la Mungu, hakuna kitu kitakachoharibika. Wewe unasikia tu furaha. Haleluya. Unasikia tu kutiwa nguvu. Kuna mtu mmoja juzi, mwanasiasa, ameambia, najua nyie mna kiburi kwa sababu washirika wanawapa hela. Nikamwambia, washirika gani wanatupa hela ise? Ambia washirika gani wanatupa hela? Washirika gani? Kwani wao ndio amepita? Kuna mtu ambaye amenifuata nyumbani akaniambia, ise njoo nikuite kwa ajili ya kazi ya Mungu, mtumikie Mungu. Nikamwambia hata kama vitu vitakuwa ya bei ghali, sijui gunia ya mahindi kaenda milioni 1, nikamwambia sitakaa na njaa, kwa sababu aliyeniita ndiyo anajua hayo mambo. Haleluya. Na kinachotakiwa ili aweze kufurahi, niweze kuona hiyo furaha, niweze kuona hiyo nguvu, lazima niishi katika maagizo yake. Haleluya. Usimdai Mungu haki kabla hujaishi sawa sawa na mapenzi yake. Kwa nini wewe unadai haki wakati wewe hujamtimizia haki yake? Haleluya. Yesu kwenye kitabu ile cha Mathayo, Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 na kuendelea, alipoenda pale Yordan, Yohana alikataa, alitaka azuie asimbatize. Yesu akamwambia, usinizuie, maana nimekuja kutimiza haki. Yesu alipoendelea kumweleza Yohana, Yohana akakubali, akabatizwa. Alipobatizwa ndiyo mbingu ikafunguka. Biblia inasema alipotoka majini mbingu ikafunguka, akasema huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Mpaka hiyo sauti itokee mbinguni aseme huyu ndiye, ujue kwamba Alishafurahi. Haleluya. Na Mungu anapoona mtu anafanya kile ambacho inampendeza, anaweza akainuka hata kwenye kiti chake cha enzi. Haleluya. Anasimama, anasema huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Yaani bado Yesu hajaingia kwenye majukumu. Yesu hajaingia kuanza kuhubiri Injili. Yesu hajaingia kuanza kufundisha. Yesu hajaanza kufanya miujiza. Yaani pale tu ile tukio la kubatizwa tu, Mungu anajua huyu ndio mwanangu. Na ndio maana wakati Yesu alikaa akiona majaribu ambayo yako mbele yake, anaenda kwenye maombi, ndipo alipoenda anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, lakini mapenzi yako afanyaje? Yatimizwe. Kwa nini? Kwa sababu anataka furaha ya Bwana iendelee kuwa juu yake. Haleluya. Na anasema kwamba sisemi ya kwangu, sio mimi ndio naongea, ni yule aliyonituma, na sijaja kufanya ya kwangu, nimekuja kufanya ya yule aliyenituma. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa mtu ambaye unaishi katika sawasawa na kusudi la Mungu, ndivyo utaona Mungu furaha. Utasikia tu ndani yako faraja akikwambia mwanangu, usiogope. Usiogope. Haleluya. Hata juzi nikiwa kule, siangalie hayo maneno hao watu. Mimi namuona Bwana. Haleluya. Mimi namuona Bwana, maana naona anafurahi. Sio kwamba Mungu ananikasirikia, anafurahi maana anajua kwamba nimejitoa. Aliponiita nikaitika na nikakubali. Kwa hiyo anafurahi anapoona ninaenda ninawekwa kwenye kikao kwa ajili yake. Anafurahi anapoona vita vinainuka kwa ajili ya jina lake. Mungu anasema huyu furaha ya Bwana. Na ndio maana anasema kwenye Yeremia 51 kwamba wewe ndiye rungu langu. Haleluya. Wewe ni rungu langu. Kwa hiyo nitafanyaje? Nitapiga mataifa. Kwa hiyo Mungu anafurahia pale unapokuwa unaishi sawa sawa na kusudi lake. Nikawa naambia juzi watu kule, nikawaambia, je, wewe ni wangapi ambayo wamewekwa kwenye kikao kwa ajili ya Mungu? Wewe ni lini kwenu miungu ya kwenu au kwenu wamekaa kwenye kikao ukaambiwa hatutaki kusikia Yesu ambaye unatuambia? Ni lini? Ni lini mtaa wako ameinuka wakakwambia kwamba hatutaki, tunasikia kwamba unasema habari za Yesu, hatutaki kusikia? Ni lini? Ni lini mtaa wako ambao unaishi au jirani zako lini wameinuka kwa ajili ya Yesu wanakuambia kwamba tunasikia habari za huyu Yesu hapo, hatutaki? Ni lini ndugu zako wameinuka wanakupiga vita kwa ajili ya Yesu? Ni lini huyo? Maana hiyo ndio furaha ya Bwana. Anauona, anafurahi anapoona unapigwa vita kwa sababu umeshika sheria yake, umeshika neno lake, umeshika maagizo yake ambayo amekuagiza, halafu unasema hapa sitoki. Haleluya. Lini umekataa kwenda kushiriki kwenye ibada za miungu? Kuna kijana wangu mmoja yuko kule Dodoma. Wakati nikiwa kule nyumba ya Mungu, akanipigia simu, akaja huko Moshi. Kuna msiba ambao imetokea kwao huko Moshi. Akaniambia amefiwa na baba yake mdogo, kwa hiyo akaja akazika. Alipomaliza kuzika akaniambia naomba tuonane siku fulani. Ile tunapanga niende nikaona naye, maana alikuwa anahitaji ubatizo. Akanipigia simu akaniambia nimeshaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wazee wa miungu wameanza kuandaa sadaka, wanaanza kuandaa mambo ya matambiko. Kwa hiyo mimi nachomoka, sitaki kabisa nije nikaharibu habari za Yesu. Haleluya. Alichomoka hajawaga hata. Ananipigia simu, ananitumia message, ilikuwa kwenye saa 8 hivi. Ananiambia niko sasa hivi njiani naelekea Dodoma. Amefika usiku. Na sio rahisi. Yaani sio watu wengi sasa hivi wanakuwa wanazingatia hizo. Unakuta akienda tuko anasahau, anafungwa kabisa kwamba hizi vitu haruhusiwi kushiriki. Alinifurahisha sana, akaniambia kwa kweli nisamee, maana yani nimeondoka ghafla. Nikamwambia yani umefanya vizuri kabisa. Haleluya. Nikamwambia umefanya vizuri kabisa. Yani tena kimbia. Haleluya. Nenda Zaburi. Nenda Zaburi 118 mstari wa 14 hadi wa 16. Naomba nisomee Zaburi 118 mstari wa 14 hadi 16.
Zaburi ya 118 mstari wa 10.
14 hadi 16.
Amen.
Amen.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu,
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu,
naye amekuwa wokovu wangu.
naye amekuwa wokovu wangu.
Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki.
Sauti ya furaha imo nyumbani mwa, imo hemani mwa hao wamchao Mungu.
Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa.
Mkono wa Bwana wa kuume imetukuzwa.
Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
Mkono wa Bwana wa kuume hutenda makuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu anazungumzia, huyu ni mtunga Zaburi, kwamba furaha, wokovu wa Bwana ndiyo nguvu yake. Wokovu wa Bwana, hiyo jina la Bwana ndiyo wokovu, ndiyo nguvu. Haleluya. Hiyo furaha ya Bwana. Yaani unakuwa, yaani ndani yako wewe ni kumtaja tu Bwana. Mungu ataacha kufurahi? Mungu ataacha kufurahi? Kama yenyewe mwanadamu, yaani akitukuzwa tu hapo, niambia je, huko kuu kamanda, naanza kucheki hapo, naanza kuchomoa moja, uishi milele, unasujudiwa hapo, unachomoa. Hebu leta hiyo begi, toa milioni 1 hapo. Yaani mwanadamu anatukuzwa. Leta hapo. Lakini Mungu ukiwa unamtukuza ndani yako, Mungu ukiwa unatukuza kwenye maisha yako, Mungu ukiwa unamtegemea katika kazi zako zote, Mungu ukiwa unapenda kumtolea ibada, unapenda kumwabudu, unaposikia ibada ipo, unaposikia maombi yanaendelea, yaani wewe unafika, Mungu pale anafurahi, anasema ah, huyu mwanangu napendezwa naye. Haleluya. Huyu mwanangu nafanyaje? Napendezwa naye. Anafurahi. Ile furaha lazima afungue milango zako. Anapofurahi lazima mambo yako akae sawa. Lakini unakuta vingine wokovu sio furaha yao, ni pesa. Na watu wengine hapo sasa hivi akikosa hapo, yani hapo ni kuombaomba tu, yani upate hata ka shilingi 100. Hey, yani unakuta kichwa. Hey, kichwa kinawaka. Lakini mtu ambaye ana Mungu, yeye anawaza Mungu, haangalii cha chakula, haangalii cha fedha, haangalii cha mavazi, haangalii cha nyumba, cha vitu vingine. Yeye anaangalia tu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia Mungu kwamba yeye leo ibada hii natakiwa leo nizungumze na mkuu wangu, nizungumzie, nataka nimfanyie hii, Bwana nisaidie. Anapoona unataka umfanyie yeye, anakuwezesha. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Anakuwezesha. Unasema yeye, nataka nimtumikie Bwana. Nasikia Mungu anaponiambia nifanye hivi, nataka niongeze tena zaidi. Unapokuwa una ile shauku, una ile kiu ya ndani, Mungu lazima aongeze kitu ndani yako ili uweze kufanya mambo makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo furaha ya Bwana ni mtu anapoishi katika sheria yake, ni mtu ambaye ameshika neno lake na kuishi sawasawa na neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema hivi, hata inasema hata manyumbani mwao tusiache, hata manyumbani kuwafundisha hata watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache kuwafundisha hata watoto wao, watoto wetu. Yaani hapo unapoona mtoto wako hatukani Mungu kwa ajili yake, wewe mfundishe, akikua kama hajashika hayo maagizo, Mungu asije akakulaumu kwamba hujaelekeza watoto njia sahihi. Bwana saidie. Na kitu kimoja ninacheka tu, huyu mtoto wangu anamwambiaga mama yake akimvalisha skini, anambia mama, sitaki aonekane, mimi sitaki suruali aonekane, maana baba ndo anavaa suruali. Bwana Yesu asifiwe. Na anakunjaga kabisa, anakunja hapa, hataki aonekane, anataka gauni shuke. Kwa hiyo nguo fupi, na sio kwamba anamwambia usivae nguo fupi, hataki kabisa. Anambia mama yake usio namnunulia mtoto hayo manguo kama hataki, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata saa zingine akiona suruali anamwambia mama, wanawake hawavai suruali, wanaume ndio wanavaa suruali. Na sio kwamba kuna mtu anamwambia, anaeleza mwenyewe, anamwambia mama, suruali ni ya baba, si ya kwako wala si ya kwangu. Sasa unakuta pengine hapo tuna mtoto akionekana anaitwa mtoto wa mpendwa, mtu anashangaa. Mtu anashangaa. Bwana saidie. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi kwenye maisha ambayo yanamfurahisha Bwana, ili hiyo furaha ya Bwana izidi kuonekana juu yetu. Haleluya. Nenda Zaburi 119 mstari wa 74 hadi 76.
Zaburi ya 119 mstari wa 74 hadi
Hadi 76.
Wakuchao na wanione na kufurahi, kwa sababu nimelingojea neno lako. Najua ya kuwa hukumu zako ni za haki, E Bwana, na kwa uaminifu umenitesa.
Ndiyo.
Na kuomba fadhili zako ziwe faraja kwangu, sawasawa na ahadi yako kwa mtumishi wako.
Ndiyo.
Rehema zako zinijie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu.
Ndiyo.
Wenye kiburi waaibike, maana wamedhulumu kwa uongo. Mimi nitatafakari mausia yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sheria yako ndiyo furaha yangu, na Mungu naye furaha yake ni sheria yake unapokuwa unaishi sawasawa na sheria yake. Haleluya. Unapoishi sawasawa na neno la Mungu, unapoishi sawasawa na kusudi la Mungu, hiyo sheria ya Mungu inasemaje? Unapoishi sawasawa, hiyo ndio inakuwa ndio furaha. Wengine wakikosea wazazi hapo anasema hey, nitaenda wapi? Ukikosana na mzazi hapo si utakosa furaha? Hiyo si kweli? Ukikosana na mzazi si lazima ukose furaha? Au mzazi akikasirika si lazima ukose amani? Kwamba atanifanyaje? Atanifanyaje? Mzazi atanifanyaje? Yaani pale ambapo utakuja kupoa, Au kupata hapo amani pale unapoona na kuchekea. Lakini kama amekasirika, hujui kwamba atafanyaje. Kwa hiyo wewe unakuwa unawaza, sijui nitapigwa, sijui nitafanywaje, yaani uelewi. Lakini pale unapoona mzazi anafurahi, mtoto lazima hapo na yeye agaregare hapo. Hata akisemesha baba nataka hiki, anasikiliza. Lakini saa baba amekasirika, alafu unakuja naambia baba nataka hiki, akusikiliza, anaweza ataka kupiga kabisa. Bwana saidie. Sasa unakuta watu wengine wanataka wao tu ndio wafurahi, lakini hawataki kumfurahisha Mungu. Unataka wanadamu, tunataka Mungu tupe amani kwenye nyumba zetu, Mungu tusaidie kwenye familia zetu, ndoa zetu, tupe amani. Je, hiyo ndoa inamfurahisha Mungu? Hiyo familia inamfurahisha Mungu? Na ndio maana Yeshua akasema, akawaambia wana wa Israeli, chagueni leo mtamtumikia nani, maana mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo anaonyesha kwamba nyumba yake inamfurahisha Bwana. Kwa hiyo tunapohitaji hata saa zingine, unataka Mungu alete amani kwenye ndoa yako, unataka Mungu alete amani kwenye familia yako, unataka Mungu alete furaha. Wewe angalia kwanza, je, wewe umemfurahisha Mungu ndio umuombe akupe furaha? Wewe umemfurahisha Mungu kwanza? Ndoa yako inafurahisha Mungu? Maisha yako inamfurahisha Mungu? Kazi unayoifanya, unakuta mwingine huko unamwibia Mungu, je, hapo unafurahisha Mungu? Mungu anatukana mtaani kwa ajili yako. Je, hapo unafurahisha Mungu? Inatakiwa Mungu atukuzwe. Yaani sio vingine. Watu wasione tabia chafu. Yaani watu wanatakiwa wapige vita kwa sababu umesimama katika kweli. Haleluya. Watu wanatakiwa wakupige vita kwa sababu umeshika sheria za Mungu. Watu wasikupige vita kwa sababu ya umbea. Alafu nataka Mungu naomba nipe amani. Mungu naomba nipe amani. Amani gani wakati unaombea? Unachonganisha watu mitaani, maneno yamejaa. Alafu nataka Mungu afurahi juu yako. Furaha gani? Bwana saidie. Haleluya. Mungu amekupa kazi ya kufanya, badala ya ufanye hiyo kazi, wewe ni kwenda tu kuombea, inakuwa mengi. Unakuta hata vingine wapendwa hawana hata muda wa kuomba. Baada ilipoisha ile maombi ya siku 40, ndio wapendwa wakapotea. Nakumbuka nilikuwa wiki ile, ilikuwa ni wiki ile nyingine, nilikuwa tuko hapa kwenye maombi. Bishop akawa anasema, naona hapo watu wameshamaliza maombi. Sasa wapendwa wakakuwa tuelewane, tunashangilia. Nafikiri hiyo ni furaha, sio unapoona watu hawaji kuomba Mungu. Bwana saidie. Haleluya. Furaha, na mimi furaha yangu napenda nikuone ndugu kila siku unakuja hemani mwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yangu sio nikuone kama mbuzi ambaye ina ugonjwa wa kichwa. Je, sio nakuaga hawakai nyumbani. Unaweza akaenda hata moja kwa moja. Usiwe mbuzi yenye ugonjwa wa kichwa. Sasa kuna watu wengine wana hiyo tabia. Unakuta anaweza akaenda akapotea kabisa, asionekane, alafu unakuta anarudi tena. Maana ndivyo wanavyokuwa, wasipochinjwa wanapoteaga, anaenda kuliwa hata na fisi au na mtu mwingine huko. Bwana saidie. Kwa hiyo inatakiwa uangalie kwamba nini kinachofurahisha Bwana. Kila mtu amepewa kazi yake ya kufanya, na Mungu anataka aone hiyo kazi ukifanya. Nenda Mathayo 25. Hiyo kazi.
Ndio itamfurahisha Bwana na ndio itamkasirisha. Ukifanya vizuri itamfurahisha Bwana, na ukifanya vibaya itamkasirisha. Mathayo 25:15 hadi 30.
Nitasoma Mathayo 25:15 na 30. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri.
Ndiyo.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5.
Ndiyo.
Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida.
Ndiyo.
Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake.
Ndiyo.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao.
Ndiyo.
Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache,
Vema. Mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa
nitakuweka juu ya mengi.
nitakuweka juu ya mengi.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Uingie katika furaha ya Bwana wako.
Akaja na yule aliyepokea talanta 2
Akaja na yule aliyopokea talanta mbili, akasema, Bwana,
akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2,
uliweka kwangu talanta mbili, tazama
tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida.
talanta nyingine mbili nilizopata faida.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu,
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu,
ulikuwa mwaminifu kwa machache,
ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Akaja na yule aliyepokea talanta 1
Akaja yule aliyopokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua kuwa
akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu,
najua wewe ni mtu mgumu,
wavuna usipopanda,
unavuna usichokipanda,
wakusanya usipotawanya.
unakusanya usipotawanya.
Basi nikaogopa,
Basi nikaogopa,
nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi.
Tazama, unayo iliyo yako.
Tazama.
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, nakusanya nisipotawanya.
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisichokipanda na kusanya nisipotawanya.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba,
Basi inapaswa ungeweka pesa yako kwa wanaotoa riba,
nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida.
nami ningekuja hapo nipate ya kwako na faida yake.
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo,
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo,
mpeni yule aliye nazo talanta 10.
mpeni yule aliyekuwa na talanta 10.
Kwa maana kila mwenye kitu
Maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa
Na mtumwa yule asiyefaa
mtupeni mbali katika giza la nje,
tupeni kabisa katika giza la nje.
ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ndivyo huko nje ndio kuna kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kinachofurahisha Bwana ni kile talanta ambayo Mungu amekupa. Unapokuwa unafanya kwa uaminifu, Mungu katika hapo inazungumzia habari za karama na huduma, na tumepewa Na vingine. Lakini unakuta mpendwa, mtu anayo anasema mimi nimepewa tu kamoja. Kwa nini fulani amepewa tano? Mimi nimepewa tu moja, najua tu huyu ananipima. Bwana saidie. Hapo Bwana hataweza kufurahi. Hapo walipopewa hao watu talanta, huyu aliyopewa tano alifanya kwa uaminifu na akamletea Bwana faida yake. Na yule aliyopewa mbili akafanya kwa uaminifu na akamletea Bwana faida yake. Nataka nikuulize swali moja wewe mpendwa. Najua kwamba hata kama hujapewa huduma ambayo inaonekana, hujapewa karama ambayo inaonekana, je, ni faida gani umeshamletea Bwana wewe tangu ulipookoka? Ni faida gani? Mungu anapotazama, ni faida gani umemletea Bwana tangu ulipookoka na tangu ulipopokea hiyo talanta ambayo umepewa? Maana vingine umepewa kama hizo huduma, habari za tume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Unakuta vingine amepewa hata hizo huduma tano, mwingine amepewa moja, mwingine amepewa mbili. Sasa hapo Biblia inazungumzia kwamba je, wewe ndiye ambaye umepewa umezalisha, Mungu amepata faida gani kwako? Maana faida, wangapi anafurahi akipata hasara? Kuna mtu anafurahi akipata hasara kwenye biashara? Ukipata faida si unafurahi? Tena hata unaita watoto, njoni leo niwanunulie soda. Njoni leo soda. Yaani ukikutana hapo, shika, Roda shika hapa. Sijui nani shika. Hiyo ni faida, unafurahi. Lakini siku ukiwa na hasira, hasara kichwa. Tena hata mtu akipita, hata ukisalimia usikii. Kwa hiyo saa zingine watu tunagombana. Yaani unakuta mtu ana hasara nyingi hapa anashika kichwa. Ukimsalimia, ukisikia itiki unasema siku hizi naona na sijui hataki namsalimia itiki. Anawaza hasara. Hata Mungu naye juu ya hii kazi, juu ya hiyo kipawa, juu ya hiyo karama ambayo amekupa, anaangalia hujamletea faida, lazima akasirike. Lakini ukiwa unamletea Mungu faida, atafurahi. Utakuwa unapata ya soda, unapata ya nyama. Maana Bwana aliwaambia wale, yule aliyopewa talanta tano, alipoongeza hizo tano, akaambiwa njoo ingie katika furaha ya nani? Ya Bwana wako. Haleluya. Akaambiwa njoo ingia. Njoo ingia katika furaha ya Bwana wako. Yule aliambia toka nje. Ndio huko nje uende ukalie huko. Watu wenye hasara wanatupwa nje. Watu ambao wanaletea Mungu hasara wanatupwa nje. Maana Mungu anataka wale ambayo wanamletea faida. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa karama ya kuomba, karama hata ya masaidiano, ya kunena, hata uje hata kanisa. Najua hata unaponena kuna kitu inafanyika. Hata maana Mungu sio mjinga. Kwenye hizo karama zote tisa, kila karama mtu inapofanya kazi lazima kuna kitu tafanyika. Haleluya. Hizo vipawa hizo ambao umepewa hiyo tunda la furaha, tunda la uvumilivu, tunda la upendo, tuwema umepewa, lina kazi. Sio kwamba unaenda kukaa naye nyumbani. Na hizo huduma, hizo vipawa, wengine ndio hivyo wameenda wamekaa naye kwenye nyumba zao, wameenda wamekaa naye kwenye biashara zao. Hawataki kuonyesha kwamba Mungu amenipa hii kazi na anatakiwa nifanye. Bwana saidie. Unakuta kuna maeneo kama kule watu wana mashamba, watu wanaamka asubuhi kwenye biashara unafunga, Wanaamka asubuhi wanaenda kwenye mashamba, wanafanya shughuli zao, wakiisha maliza hiyo mchana jua amewaka, anarudi anafungua duka lake. Kwa hiyo kwa Mungu inatakiwa uwe namna ambayo unatakiwa ufanye, uzalishe yale ya Mungu. Haleluya. Yale ya Mungu. Alafu baada hapo na ya kwako. Bwana saidie. Ndio furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana. Najua mtu akikasirika hapo kwanza yenyewe anakosa nguvu. Kwa hiyo anabidi anapigwa, jamani ese, usikasirike Bwana. Anaweza hata, ndio maana mtu wengine hivi anaenda anajinyonga, amekosa nguvu ya kuvumilia. Mwingine anataka anaenda anakunywa sumu, naenda kujiua, na niende nikagongo barabarani, amekosa nguvu. Lakini mtu mwenye furaha haya haipo ndani yake. Nimalizie kitabu cha Waebrania 12. Huyu mfalme hatetemeshwi. Kwa hiyo wewe ukija tu hapo unataka kumtishia, hatishiwi. Yeye anachotaka huyu aliyopewa talanta moja, kuja, najua Bwana wewe wao ni mgumu, ambia kwa nini hujapeleka kwa wanaotoa riba nipate faida yangu? Kwa hiyo huyu Bwana hatetemeshwi. Nisomee Waebrania 12 mstari wa 28 hadi 29.
Waebrania 12:28. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
muwe na neema
muwe na neema
ambayo kwa hiyo tumemtolea Mungu ibada ya kumpendeza,
ambayo kwa hilo tumtolee Bwana ibada yenye kupendeza,
pamoja na unyenyekevu na kicho,
pamoja na unyenyekevu na kicho,
maana Mungu wetu ni moto ulao.
maana Mungu wetu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo anahitaji tumtolee ibada zinazopendeza. Haleluya. Tunatakiwa uangalie, je, wewe yale ambayo unafanya inamfurahisha Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Uangalie kwamba je, ni nini Mungu amekupa ili uweze kumfurahisha Bwana. Mungu anauliza saa zingine, hata wakati mwingine kwenye Biblia, iko wapi wanawake waombolezao? Lakini anaangalia haupo, huko mtaani unazurura unapiga umbea. Yuko wapi? Nakuta hapo. Vijana wenye nguvu yuko wapi? Nakuta hapo. Wazee ambao wanamjua Mungu wapi? Hapo. Bwana saidie. Naomba tusimame.